Kocha Fadlu Davids alijiunga na timu ya Simba kama kocha mkuu katikati mwa msimu wa mwaka 2024-2025 na kuanza kukitengeneza kikosi kama alivyotarajia. Licha ya changamoto zinazojitokeza kazini, lakini alikuwa ni kocha alionyesha mafanikio makubwa kwenye timu ya Simba. Fadlu alisaidia timu ya Simba kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na kufanikiwa kushika nafasi ya pili ya mashindano hayo. Pia kocha Fadlu ameisaidia timu ya Simba kuingia kwenye ligi ya klabu bingwa barani Afrika msimu huu na kufanikiwa kuibuka na ushindi kwenye mechi ya kwanza katika hatua za awali. Kocha Fadlu ni miongoni mwa makocha ambao wanajua namna ya kupanga kikosi kulingana na timu ambayo wanaenda kukutana nayo na kufanikiwa kuibuka na ushindi katika mechi hiyo. Licha ya mafanikio hayo, timu ya Simba imefika makubaliano siku ya jana ya kuachana na kocha huyo. Kwa taarifa zilizochapishwa na timu ya Simba na maelezo ya msemaji wa timu ya Simba Ahmed Ally ni kwamba timu ya Simba bado ilikuwa inamhitaji kocha Fadlu ili kuendeleza mwendelezo katika mechi za kimataifa, kulingana mechi hizi bado ziko karibu zaidi kuchezwa. Lakini pia licha ya hayo ambayo yameendelea katika timu ya Simba Sport Club, basi ngoja nikwambia kuwa kocha Fadlu ni miongoni mwa makocha ambao wamekuwa na historia mbaya haswa wanapokutana na watani wao wa jadi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kocha Fadlu ni kocha ambaye ameongoza kwa kufungwa mara nyingi na watani wao wa jadi, akiwa amefungwa mara 4 mfululizo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, jambo lililosababisha kuweka historia na kufungwa mara 6 mfululizo na watani wao wa jadi timu ya Dar Young Africans. Kwa sasa timu ya Simba Sport Club imemtangaza kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Ahmed Suleiman maarufu kama Morocco kuwa kocha wa muda mfupi hasa katika mechi za kimataifa. Kocha Fadlu ameondoka katika timu ya Simba Sport Club akiwa ameisaidia timu ya Simba kushika nafasi ya pili kwenye kombe la shirikisho barani Afrika na kushika nafasi ya pili katika ligi kuu Tanzania bara. Kama mambo yatamwendea vizuri kocha huyu wa zamani wa timu ya Simba Sport Club, kocha huyu anaweza kutambulishwa kwenye timu mojawapo ya Morocco, timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, na hii si timu nyingine, ni timu ya Raja Casablanca ambayo inapatikana huko Morocco. Yapi matarajio yako baada ya kuondoka kwa kocha Fadlu katika timu ya Simba Sport Club, hasa kuelekea kwenye mechi za kimataifa pamoja na michuano ya ligi hapa nchini Tanzania?